صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وصحبه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtaka rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, kabla ya kuingia katika maudhui ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atatuwafikia kuyazungumza, najihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa aminu birasulihi yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaghfir lakum wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Wapendwa katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu anatupatia amri ya kumwogopa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akafuatisha waaminu birasulihi, na vile vile mumuamini mtume wake. Waaminu birasulihi, mumuamini mtume wake. Yu'tikum kiflaini min rahmatihi, mtakapofanya hivyo, mtakapofanya hayo mambo mawili, kumwogopa Allah na kumwamini mtume wake, yu'tikum kiflaini min rahmati, Mwenyezi Mungu atawapatia mafungu mawili katika rehema zake. Mwenyezi Mungu atawapatia mara mbili katika rehema zake. Hii ni aya, sababu nuzuli yake ni kwamba ilishuka kwa Mayahudi ambayo kwamba au kwa Manaswara ambao kwamba walimwamini Isa, ikawa na watakapokumwamini Bwana Mtume Muhammad watapata ujira mara mbili. Lakini wanazuoni wa ulumi alquran wanasema alibratun biumumi lafdhi la bikhususi sabab, mazingatiwa ya aya huangaliwa imeingia katika mrengo, imekubali katika mnasaba tunazungumza, haiangaliwi ni kwa sababu gani ilishuka. Lau tutaangalia aya ni kwa sababu gani imeshuka na sura ni kwa sababu gani zilishuka, Waislamu wa leo sisi hatufai. Hakuna aya hata moja iliyoshuka kwetu na hakuna hata aya moja iliyoshuka kwa Waislamu wa leo. So alibratu biumumi lafdhi, watu waangalia kuenea lile ile aya imekuhusu, ile aya imekulenga, ile aya umeingia ndani yake, ahlan wa sahlan. Tutakapomwogopa Mola na kumwamini Bwana Mtume twapata ujira mara mbili. Tena wayaghfir lakum wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, vile vile mtakapomwamini Mtume, mtakapomwogopa Mola na kumwamini Mtume, itakuwa mtapata nuru ambayo kwamba itawaongoza mpaka katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayaghfir lakum, Mwenyezi Mungu atawasamehe madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na ni mwenye huruma nyingi. Wapendwa katika imani, ama khutba ya leo hakuna budi tumzungumze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu tuko ndani ya mwezi ambao kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amezaliwa.
Ikiwa Muislamu ulikuwa unajua, kama ulikuwa hujui, basi leo jua ya kwamba tayari tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, ndio mwezi ambao kwamba alizaliwa nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajilieni nyinyi, hakika mmeletewa nyinyi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, mmeletewa mtume kutokamana na nafsi yenu, kutokamana na jinsia yenu, kutokamana na kuwa yeye ni kama mfano wenu. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, mtume ambaye kwamba anasikitika wakati anapoona Muislamu ana shida, mtume ambaye kwamba anahuzunika kwa kule Muislamu kutokupata kuingia kwenye haki. Harisun alaikum, mtume ambaye kwamba anapupa kwenye nyinyi Waislamu, anapupa kwenye nyinyi waumini, ana bidii kwa binadamu wote kwa jumla, ili wafanye nini? Harisun alaikum, ana bidii kwenu nyinyi. Bilmu'minina raufur rahim, mtume ambaye kwamba kwa waumini ni mpole na ni mwenye huruma nyingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia mtume ambaye kwamba hapa nyuma anasema harisun alaikum, anapupa na bidii kwenu nyinyi. Hapa inakuwa aliyo Muislamu na sio kwa Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka awe Muislamu ili aongoke, ili aweze kupata ufalme au upate pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili aweze kuipata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kisha mwisho akasema bil mu'minina raufur rahim, mtume huyu huyu kwa waumini ni mpole tena ni mwenye huruma. Hapa utapata Qur'an ama aya Mwenyezi Mungu anatuelezea tu kuhusu mtume, hatujui ni mtume gani, ni mtume Nuh, ni Hud, ni Isa. Lakini tukiingia katika Qur'an tutapata Qur'ani inamtaja kwa jina mtume ambaye kwamba amekusudiwa. Anasema Mwenyezi Mungu, wama Muhammadun illa rasulun, wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa bwana mtume Muhammad isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale ambao kwamba wanasema kwenye Qur'an hakuna pahali kumetajwa mtume Muhammad kwamba ni mtume. Sasa nakwambia, kaangalia Qur'ani vizuri. Hapa Mwenyezi Mungu atuambia wama Muhammadun illa rasulun, hakuwa mtume Muhammad isipokuwa ni mtume. Kwa hivyo mtume Muhammad ni ambaye kwamba alikuwa tumemkusudia katika aya ya laqad jaakum, kwamba tunamzungumzia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wapendwa katika imani, bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huu ndio mwezi ambaye kwamba aliweza kuzaliwa kiumbe kama hichi ambacho kwamba ni mbora wa mitume na ni mbora wa viumbe wote ambao kwamba viko katika ulimwengu huu. Yeye ndiye mbora. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaitwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Abd Manaf bin Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abd Manaf bin Qusay bin Kilab bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihri, majina 10. Bin Malik bin Nadri bin Nadri bin Kinanata bin Khuzaimata bin Mudrikata bin Ilyas bin Mudharri bin Ma'addi bin Adnan.
Hayo ni majina 20. Na kwa nini tuteremshe kizazi kama hiki? Ili ujue ya kwamba Mtume Muhammad aliolengwa ni huyu, asije akatokea Muhammad mwingine ambaye kwamba ni Muhammad bin nini ingi. Ukipata Muhammad imeenda kona isiyo majina haya, huyo siye Muhammad aliolengwa. Muhammad aliolengwa ni huyu, majina yake mpaka kwa bwana Nabii Ismail alayhi Ismail bin Ibrahim. Kizazi cha Mtume Muhammad ni kizazi safi kabisa, hakina shaka, kutoka kwa babake mpaka kwa Nabii Allah Ismail bin Ibrahim alayhi salam, hakuna shaka wala hakuna shida. Na hapo ndipo ambapo kwamba silsila hiyo ndio imemsafisha Bwana Mtume Muhammad kuonekana ni kiume safi. Silsila hiyo ndio inaonyesha kwamba Mtume Muhammad baba yake alimuoa Nana Amina, ndio kukapatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo katikati kutoka Nabii Allah Isa alayhi salam kupelekwa zake mbinguni mpaka kuja Bwana Mtume Muhammad ni miaka 600. Ni miaka 600 ndio kukaja nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuja katika huu ulimwengu, alipotoka tu kwenye mgongo wa Abdullahi ambaye kwamba ni babake, kuingia katika uzao wa Nana Amina. Nana Amina tayari alianza kuona maajabu. Alipopata tu ile mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alianza kufanya nini? Kuona maajabu. Nana Amina alipata mimba mwezi wa Rajab siku ya Ijumaa. Mwezi wa Rajab siku ya Ijumaa ndio Nana Amina apata mimba. Katika wanawake kuna wanawake ni mahodari sana. Unapofanya tendo la ndoa na yeye, siku ya pili atakwambia mume wangu, mimi nahisi mimba imeingia. Ukilala na yeye tu usiku atakwambia kabisa kwamba mimi nahisi mimba imeingia. Lakini kuna wanawake wengine hawajielewi, la yusminu wala yughni min ju', yeye hajui lolote linaloendelea mpaka amewatapika, ameweza kutamani membe mabichi, ameweza kutamani mavi ya kuku, hapo ndio ajua kumbe mimi nina mimba. Kuna wanawake pia sapuli hiyo, na kuna wengine ni mahodari, mujarrad wa kulala na yeye hapo hapo ashajua kwamba hii imegonga ndipo, kwa hivyo kuna kitu hapo. Sasa Nana Amina alijua ya kwamba huu usiku wa leo mimi hapa kuna uzito nimeubeba. Sasa alipobeba mimba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tujue Mtume Muhammad ni kiumbe bora kuliko viumbe vyote, kabla hajakuja kwenye ulimwengu kuingia katika tumbo la Nana Amina, tayari Nana Amina anaanza kuoneshwa maajabu, miujiza yaanza kuonekana. Nana Amina alianza kuona nini? Kitu cha kwanza alianza kusikia tasbihul malaika. Nana Amina anasikia malaika wanamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasikia malaika wanamsabihi Mwenyezi Mungu. Vile vile anasikia malaika wanamwambia innaki kad hamalti bi sayyidil mursalina, wewe Amina umebeba kiumbe bora, mbora wa manabii. Anasikia sauti kwenye masikio yake. Hiyo yote ni kuonesha kwamba aliyembeba ni mtukufu. Kuna riwaya inasema mpaka ndege wakishuka kwenye kichwa cha mama cha Nana Amina, vindege vikishuka kwenye kichwa baba, kwa sababu amembeba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa tumboni kwa Amina, alikuwa akienda kisimani kuchota maji, yale maji yapanda juu yenyewe na anachota na anaenda zake. Sallu ala nabi. Waislamu tumswalieni Mtume. Faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur, ambaye ataamini tarehe kama hii, histori kama hii, aamini, na ambaye kwamba haamini, wewe utafaa na amali yako. Hukumu iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii ndio tarehe na ndio silsila na ndio historia ambayo kwamba ilipatikana kwa Nana Amina mpaka leo ikawa watu wanaendelea kuieleza kwa waumini ili tumtambue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana ubora kiasi gani, ni mtukufu kiasi gani.
Ana miujiza kiasi gani? Na Amina amebeba mimba kama ile. Katika mimba yake riwaya zinatuambia alikuwa yeye kila mwezi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa, alikuwa kila mwezi anamuota nabii min anbiyaillah. Kila mwezi anamuota mmoja katika manabii, na mwezi wa kwanza alimuota Nabii Allahi Adam akimwambia wewe umebeba kiumbe bora kwenye ndoto. Ikawa ni hivyo, inaendelea silsila mpaka mwezi wa tisa akamuota Nabii Allahi Isa alayhi salam, anamwambia hivyo hivyo, wewe umebeba kiumbe bora katika tumbo lako. Huyo ndiye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Amina katika kuibeba mimba yake alikuja pahali, alikuja siku akaja akaota ndoto. Aliota ndoto gani? Aliota ya kwamba kuna mti mkubwa. Ule mti una matawi, yale matawi yanang'ara kama nyota. Alafu katika yale matawi akaona tawi moja linang'ara, ama ni nyota moja inang'ara zaidi kushinda nyota zote. Mara ghafla ile nyota ikaanguka kwa mpaka ikaanguka kwenye rumu yake. Ile nyota ikaanguka kutoka mbinguni mpaka ikaingia kwenye rumu yake. Alafu akasikia sauti inasema, innaki kad hamalti bi sayyidil mursalin. Akasikia sauti inasema, wewe umebeba kiumbe bora. Na nami nasema akashtuka kwenye ndoto. Aliposhtuka kwenye ndoto akamwelezea bwanake Abdullah, anamwambia bwanangu, mimi nimeota kadha wa kadha wa kadha. Bwanake akamwambia, hiyo ndoto yako enda kamwelezee bwana mmoja ambaye kwamba anaitwa Al-Khazraji, bwana mmoja ambaye kwamba alikuwa anatafsiri ndoto wakati huo. Akamwambia nenda kwa huo bwana muelezee ndoto yako na atakutafsiria. Na Amina moja kwa moja mpaka kwa yule bwana akamwelezea, mimi nimeota kadha wa kadha wa kadha. Yule bwana akamwambia, hii ndoto tafsiri yake, ule mti ambaye kwamba mkubwa uliuona yule ni Nabii Allah Ibrahim, na zile matawi ambayo kwamba ni nyota ndogo ndogo wale ni manabii, na ile nyota ambayo kwamba ilikuwa na mwangaza mwingi sana alafu ikaja ikaanguka kwenye rumu yako, huyo ni nabii ambaye kwamba atapatikana katika hizi zama zetu. Na kule kuanguka ndani ya rumu yako, huenda wewe ndio utamzaa huyo nabii. Sallu ala Muhammad. Akaambiwa tafsiri ya ndoto ndiyo hiyo, na akawa ni mwenye kurudi nyumbani na akamwelezea bwana. Na Amina katika hali ya kubeba mimba yake, ikafika mimba miezi 6. Ilipofika miezi 6, Abdullahi semekana alienda Madina kibiashara. Mara Nana Amina alitoa habari ya kwamba Abdullahi ameaga dunia. Nana Amina alitoa habari ya kwamba Abdullahi ameaga dunia akiwa Madina huko. Nana Amina akaanza kuwa na huzuni, akaanza kuwa na unyonge ya kwamba mimi nina mimba na bwanangu ameaga dunia, mimba hii nitaelea na nani? Kana kwamba vile mabibi zetu wanapokuwa na mimba tunawaona wanavyohangaika, mara ataka chipsi, mara ataka ice cream, mara ataka kile na kile unachokileta kile ameitisha, na akifika hatokula. Amekuitisha ice cream, ukimletea haitoliwa, atagusa mara moja basi. Amekupigia simu, wewe umetoka, mume wangu nimekumisi. Ukiingia nyumbani unaanziwa na makonde na viatu na vigongo, unabidi utoke mbio. Lakini Nana Amina mimba yake haikuwa hali kama hiyo, alikuwa mtu wa kawaida tu, haikumletea hizo shida shida zote. Sasa bwanake amefariki na Nana Amina kuna majonzi ya kwamba mume wangu ameaga dunia, mume wake ameaga dunia, itabidi sasa abaki peke yake, mimba miezi 6, ifike mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9. Ndipo pale Tunaposikia zile kasida zinaimbwa, Amina kalea mimba yake mwenyewe pweke, na majonzi mengi ya huzuni ya mume wake, na masikitiko afikiri kijana chake atapozaliwa atakuwa mwana yatima. Hii kasida si kwamba ni mtu alichunga maneno yake. Hii kasida ni tarehe ambayo kwamba ilitokea wakati wa Nana Amina amebeba Bwana Mtume Muhammad. Sasa yeye akaileta kimashairi ili watoto wa Kiislamu wawe wanaimba hizi nyimbo kuliko kuimba tetema tetema tetema, sijui mbele yake nasemaje. Utapata Muislamu hako tayari mtoto wake asiimbe hii, lakini yuko tayari mtoto wake aimbe nyimbo hizo tetema na kuanguka. Maanake ikiwa tetema mwisho wake lazima uanguke. Sasa vitu kama hizi, yule mtoto anapata ibra na anapata mazingatio ya kwamba kumbe kulikuwa na nabii ambaye kwamba alilelewa na mama bila baba. Sasa mtoto mwenye akili atakuuliza maswali wewe baba, na atakuwa amepata elimu kupitia ile ile kasida. Na Amina anasikitika ya kwamba anahuzunika, mume wake amekufa, na anafikiria huyu mtoto nitakapomzaa atakuwa ni yatima. Nitazaa mtoto ambaye kwamba atakuwa hana baba, nitazaa mtoto ambaye kwamba atakuwa hana mwenye kumwangalia, atakuwa ana unyonge kiasi fulani, kama vile ambavyo kwamba tunaona mayatima wanapokuwa na unyonge. Sina na Amina peke yake, bali hata malaika walihuzunika kwa kifo cha Abdillahi. Dajjat almalaikatu su'alan la i'tiradan lianna almalaikata la ya'tariduna ala Allah yaf'aluna ma yu'marun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Alipokufa Abdillahi, malaika walipiga makelele wakiwa wanamuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimuuliza swali gani? Ayabqa habibuka wa nabiyuka yatiman? Malaika wanamuuliza Mwenyezi Mungu, unamwacha au atabakia kipenzi wako na nabii wako katika dunia hii ni hali akiwa ni yatima? Malaika waliona huyu mtoto kwa yatima atapata wapi defense kwingine kutoka kwa baba? Ikiwa baba amekufa, nani atamdefend huyu mtoto? Na lazima watakapodai kwamba yeye ni mtume, lazima kutatokea vishindo. Malaika wanaona hapa, huyu mtoto nani atakayemuhami? Wakawa wanashauti na kupiga kelele wakimuuliza Mwenyezi Mungu, ayabqa habibuka wa nabiyuka yatiman, je, atabaki nabii wako kipenzi chako ili hali ni yatima? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu malaika kwa kuambia, ya malaikati, enyi malaika zangu, ana aula min ummihi wa abi. Mwenyezi Mungu anawajibu malaika akiwaambia, mimi ni bora kuliko mama yake na baba yake. Ana khaliquhu, mimi Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba nimemuumba Bwana Mtume Muhammad, wa raziquhu, na mimi ndiye nitakayemlisha, wa murabbii, na mimi Mwenyezi Mungu ndiye nitakayemlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na taban kila mtu anayesikia tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utaona kwamba si malezi ya kawaida aliyopata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika kwamba mimi ndiye nitakayemhifadhi, mimi ndiye nitakayemnusuru huyu, na mimi ndiye bora kuliko hata wazazi wake. Na taban Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika nusra ya Mwenyezi Mungu wakati wote, alikuwa kwenye hifadhi ya Mwenyezi Mungu wakati wowote, saa yoyote, dakika yoyote. Huyo ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hajaingia katika ulimwengu miujiza yake yaonekana. Hajaingia katika ulimwengu, malaika tayari wanalalamika ya kwamba vipi Bwana Mtume Muhammad, mtu mbora, mtu mtukufu, mtu ambaye kwamba ndiye nuru katika ulimwengu, atashuka katika ulimwengu akiwa yatima. Lakini yafalu Allahu ma yasha, Mwenyezi Mungu analifanya analolitaka, hakuna atakayemuuliza.
Na Mwenyezi Mungu ni allamul ghuyub, Mwenyezi Mungu anajua kila kitu na mipango ya Allah haiendi kosa. Mwenyezi Mungu akishafanya mambo yake anafanya na hakuna atakayelipinga. Bila shaka kwa mtizamo wa malaika walionekana kwamba huyu yatima atapata shida duniani, lakini ndiye alikuwa kijana bora katika ulimwengu mpaka kuja kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyo ndiye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na miujiza yake ambayo kwamba yuko ndani ya tumbo la mama yake na hajatoka katika ulimwengu. Vipi akitoka katika ulimwengu atakuwaje? Ikiwa anaonekana karama zake na Amina anaona malaika, anasikia malaika wakimsabihi Mwenyezi Mungu, anasikia malaika wakimwambia huyu ni kiumbe bora, huyu ni sayyidul mursalina. Anawaota manabii mmoja baada mmoja mpaka miezi 9, wakimpatia bishara ya kwamba uliyembeba si kiumbe wa kawaida, uliyembeba si kiumbe wa kawaida. Ndio ukaona katika mwezi mtukufu wa mfungo sita kama huu, wengi katika Waislamu wanafanya mawali, maulidi. Kunafanya maulidi misikitini, kunafanya maulidi majumbani, kunafanya maulidi katika viwanja. Lengo ni nini? Lengo ni kumtukuza na kuinua jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo ni nini? Lengo ni kupatikane swala za Mtume kwa wingi katika mwezi ambaye kwamba alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu pale kunaposoma maulid kuanzia mwanzo mpaka mwisho watu ni Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Ikiwa wewe utawalika tu watu 100 nyumbani kwako au watu 50 waje wamsifu Bwana Mtume na kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu 50 kila mtu amsifu mara 100, kila mtu amswalie Mtume mara 100. Kwa watu 50 mara ngapi? 5,000. 5,000 unao time ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 5,000? Hatuna time ya kumswalia Mtume. Huu mwezi wa mfungo sita ni mwezi ambaye kwamba Waislamu tunamswalia Mtume kila siku, lakini ikifika mwezi wa mfungo sita huwa tunataka tumswalie Mtume zaidi na zaidi na zaidi. Kwa sababu gani? Ndio mwezi aliozaliwa. Inafaa tuoneshe mahaba yetu kwa Mtume wakati wa mfungo sita mara mbili yake. Ikiwa unaonesha mahaba mwezi usiokuwa wa mfungo sita, ikifika mwezi ambaye kwamba ni Mtume Muhammad alizaliwa, tunafaa tuoneshe mahaba mara mbili yake, tatu yake na mara nne yake. Ndio hizo maulid zinavyoendelea katika miji, katika ulimwengu mzima. Kila pahali kunafanywa sherehe ya kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama wewe ambaye kwamba sasa hivi wanisikiliza mimi katika khutba, katika mwezi wa mfungo sita umepanga kufanya lipi? Ikiwa wewe huna uwezo wa kuweka maulidi katika nyumba yako, una uwezo wa kufanya nini ili na wewe umeshare, ili na wewe umeshiriki katika kusherehekea mwezi aliozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa uchache Muislamu, yatakikana angalau na wewe umenunua tasbihi kama hii. Muona tasbihi? Kwa uchache na wewe umenunua tasbihi, umepiga target yako kwamba mpaka mfungo sita ukiisha niwe nimemswalia Mtume kiwango fulani. Kwa uchache angalau kwa siku niwe nimemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kiasi fulani. Tushapiga hayo hesabu? Ama hata hatujui kama ni mfungo sita umeingia, au hata hatujui kwamba huu ndio mwezi unaitwa Rabiul Awwal. Ikiwa walikuwa hujui, umesahau, Waislamu nawakumbusha, ujipange katika kupanga programu zako, uwe unao katika programu zako, mimi nitamswalia Mtume kwa siku mara 10,000. Upange programu zako kwa siku nitamswalia Mtume mara 5,000. Upange kwamba wewe utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku mara 2,000. Ushapiga mahesabu ya kwamba mfungo sita ukiisha mimi nitakuwa nimefika laki, ama umefika 50,000, ama umefika 20,000, kiasi ya uwezo wako, kiasi ya mahaba yako alivyokujaa katika moyo, ndivyo ambavyo kwamba utaweza kumswalia Mtume kwa wingi. Ukijipanga na program kama hii, Muislamu, huenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Akawa ni mwenye kutushika mikono siku ya Kiyama na kutushufaia, kwa sababu ilipofika mwezi wa mfungo sita tulikuwa tuna tabia ya kushika tasbihi na kuhesabu swala za Mtume kila siku 5,000, kila siku 10,000, kila siku 20,000, kiasi ya uwezo wako Muislamu. Lakini usikubali mwezi wa mfungo sita uende uingie mpaka uishe hujapiga swala ya Mtume hata moja. Mwisho wako zile za swala tu kwenye tahiyatu ile salatu ala nabii, salatu ibrahimia yako ni hiyo, lakini huna budget ya kwamba mimi nataka nijipange na swala ya Mtume kwa sababu huu ndio mwezi aliozaliwa Bwana Mtume. Waislamu hatuna fikra kama hizo. Fikra yetu ni ulimwengu, hatuna fikra na dini yetu, hatuna fikra na mahaba, hatuna fikra na kuinua Uislamu.